Mikoa iliyopo pwani ya bahari ya Hindi ndani ya masaa 24 sasa inajadili kuhusu uwepo wa kimbunga Hidaya. Hapa ni pwani ya mkoa wa Tanga. Wengi hawafahamu historia ya vimbunga, lakini wengine hawafahamu dalili za vimbunga. Tumetembelea katika eneo hili la Deep Sea hapa mkoani Tanga, ambapo wavuvi huanza safari zao kuelekea baharini kwenda kutafuta kitoweo kijulikanacho kwa jina la samaki. Hapa tunakutana na mvuvi ambaye amefanya shughuli hizi zaidi ya miaka 60. Anatuambia dalili ambazo mtu ukiziona ufahamu kuna dalili ya kuja kimbunga.
Dalili ni kama utaona wingu jeusi na dunia yote itafunga giza saa ile ile, na halafu utaona kitu kama upepo wapuzia kama kujaribu hivi, halafu utakuja kwa nguvu sana. Ndio dalili ya kimbunga inavyokuja, mpaka ikija ikichanganya hapo sasa, ole wako kama chombo kibovu, mtakwenda na maji wote. Unasikia siku nyingine majahazi yanazama, jahazi lina ukubwa kiasi gani? Inapakia semi za vitu ndani kibao, lakini linaweza kwenda kwa dakika 5 lote likavunjika vunjika na likadidimia chini vile vile. Ndio inavyokuwa kimbunga vile.
Anatuambia na adha ambazo alizipata miaka hiyo baada ya kupigwa na kimbunga.
Tulishai kwenda baharini siku moja watu watatu, tumeondoka tu vizuri tu hapa mpaka tukafika sehemu moja kunaitwa Mwambanyama. Tulipofika tulitia nanga, lakini katika kujaribu kutia mishipi hapakula samaki yoyote. Ikawa tunaulizana mbona hivi, alafu bahari ikanyamaza kabisa, ikawa shwari. Na huku tulipotoka huku mjini ilikuwa ni upepo mwingi tu, lakini baada ya kutia nanga kule kukawa shwari kabisa, mpaka tukajiuliza mbona imekuwa shwari alafu kumeanguka baridi yenye barafu namna hii. Tulikuwa tuna master wetu mmoja anaitwa Sura Makonde, akasema jamani, angalieni huko kusini. Tukageuza vichwa kuangalia kusini, tukaona wingu kubwa sana na kitu kinasonga, kimekuwa kama mnara lakini rangi nyeusi, kama mkia fulani hivi unazunguka chini. Tukamwambia kile nini? Akasema kama zamani labda ni nondo anapazwa huyo, kama zamani tungelisikia nyororo zinakatika. Sika hatukuamini. Mara kidogo ikaja mvua kali sana na upepo mwingi, tukajaribu kutia nanga, nanga ikakatika, tukafunga nyingine ikakatika, tukafunga nanga ya tatu ikakatika vile vile. Ikawa sasa mwenzangu yule master wetu asema vipi, tuvuteni vuteni makasia tuelekee kama tuelekea. Nikamwambia tazama bwana, wewe tuelekee huku upepo unakokwenda, kwa sababu kama tutaelekea kubishana na upepo, wimbi litakuwa la pia ubavuni kwa chombo, tutazama sisi. Basi ule master akakubali kweli bwana, ikawa twaporomoka tu twaporomoka mpaka tumefika chini huko kidogo, ile mvua ikakata, lakini ilikwenda kutupandisha juu ya fungu bwana. Mtu asiyofahamu, labda wengine mmesoma, mnajua vitu kama kuna island ya mchanga, kuna island kama ile pale kisiwa kama vile, lakini kuna island nyingine ni kisiwa kiko mchanga mtupu pale. Kule ikatupandisha juu pale, ikawa tumeshangaa pale, ngara ikaanza kudidimia, tume na nini, tukafukua fukua ngara yetu. Bahati mzuri ikaja wimbi jingine tena likatufukua pale, tukatua kama maji ya kifua hivi, kila mtu mikono ilipasuka humo kwa ile dharubu, mara shika hiki mara shika hiki, unakwenda mpaka mtu unakaribia kusema basi itakavyokuwa na iwe, lakini sasa tulijikaza hivyo hivyo. Ukweli ulivyo, wenzangu walikuwa hawana nguo, kila mtu ana kichupi tu. Nguo niliyovaa mimi ni kichupi na kijifulana hivi cha mkono mfupi, lakini ila nikitizama kijifulana nacho kimepasuka pasuka, kiji suruali kile kimepasuka, yani hakuna sehemu ambayo kwamba haikupasuka. Kwa ile dharubu na sisi tumechunika chunika huko. Ndio sikio nilipokoma kwamba nikisikia neno kama hilo mimi siendi baharini.
Lakini pia tunakutana na mdau wa masuala ya bahari ambaye awali alikuwa mfanyabiashara, na hapa anaelezea kuhusiana na alivyokaa kwenye maji kwa siku na masaa kadhaa baada ya kupigwa na kimbunga miaka hiyo akiwa mvuvi.
Nilizama Bagamoyo kipindi kikubwa kidogo, wakati nilikuwa nasafiri kutoka Bagamoyo kwenda Zanzibar. Nikazama asubuhi 12, Na nimekuwa nimepakia mkaa napeleka Unguja. Nikashinda baharini kuanzia asubuhi mpaka saa 9 za mchana. Nikashauriana na mwenzangu, tulikuwa watu watatu. Mwenzetu mmoja kuogelea hajui. Nikashauriana na mwenzangu wa pili, bwana sisi tuogelee twende zetu, umbali wake kama kutoka hapa na kisiwani. Tukaogelea kwa kumwomba Mungu tu, kwa kutegemea tutafika, hawa tutafika. Lakini kwa uwezo wa Mungu tulifika juu. Lakini mpaka tumefika juu, kwa sisi wenyewe kutembea tulishindwa kwa hali ya baridi, ilikuwa muda mbovu. Tukaokolewa na wavuvi tu ambao kwa kule kule Bagamoyo wanavua kamba. Na mwisho wangu hapo mimi ndo nilipoachana na hiyo kazi ya kusafiri na bahari, ndo niko hapa ufuku.
Tunakutana na wafanyabiashara ambao ni wanunuzi wa samaki, wanaelezea uhaba uliopo kwa sasa wa samaki kutokana na baadhi ya wavuvi kushindwa kuingia baharini.
Tangu kutangazwa kwa kimbunga Hidaya mpaka muda huu tuliokuwa nao, ni kwamba hali ya samaki kidogo imekuwa ni changamoto kidogo, upatikanaji umekuwa ni mgumu kwa sababu mwitikio wa wavuvi kwenda baharini umekuwa ni mdogo, kwa sababu wana hofu kupoteza maisha yao au kupata ajali za kuweza kuwasababishia matatizo katika maisha yao. Kwa hiyo imekuwa wavuvi wamekuwa ni wachache wanaoenda baharini, na pia hata hao samaki wenyewe wanaopatikana kwa hao wanaoenda wanakuwa wanapatikana kwa uchache zaidi. Sasa samaki wamekuwa ni wachache, na maana hata uchumi wetu kwa hizi siku chache unakuwa umeshuka, kwa sababu bidhaa inapatikana kwa uchache na ni kwa bei ghali sana. Kwa hiyo hata kile kipato unachokipata inakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo kwa kweli tumeyumba kwa namna fulani kulingana na janga hili linalo kutoka msimu huu.
Kutoka hapa maeneo ya Deep Sea ambapo hufanyika biashara za uuzaji wa samaki hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.